الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammadin sallallahu alayhi wasallam وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Tumefika katika takbira ya tatu kwenye sala ya kumsalia maiti, na tumesema dua ziko nyingi zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mojawapo ni hii ambayo tunaisoma na imekusanya vipengele muhimu sana. Sehemu ya kwanza, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Na sehemu ya pili tumeiona jana, wa'afihi wa'fu anhu. Tunamwombea kwa Allah ndugu yetu, Allah ampe afya pale alipo na ayakiuke yale madhambi yake, wala asiyatazame kabisa, kwa sababu yakitazamwa tu yakaanza kushughulikiwa, iko ni kimbembe chengine. Sasa Allah ayakiuke, ayapuzilie mbali. Kama wasemavyo, ikithibiti kukubaliwa Allah subhanahu wa ta'ala kukubali kumpa afya mja wake kuanzia kaburini mpaka huko tunakokwenda, maana yake bila shaka huyo mtu ataepushwa na adhabu za Allah, kwa sababu kwenye kuadhibiwa kaburini wala yauma alqiyama, kwenye kuadhibiwa hakuna afya, adhabu hazina afya tena, ni maradhi juu ya maradhi, maumivu juu ya maumivu, mateso juu ya mateso. Sasa wewe wamuombea yote yamuepuke hayo kwa neno moja tu, ya Rabbi, mpe afya huyo mtu, mpe hali ya salama na amani huko aliko. Maana yake usimwadhibu, usimtie katika tabu, usimtie katika mateso. Leo tunaingia sehemu ya tatu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu. Wa akrim nuzulahu, ya Rabbi, tukuomba ukirimu, yani uandae maandalizi mazuri ya ikramu. Wa akrim nuzulahu, na uyakirimu vizuri, uyaweke vizuri mafikio yake au mashukio yake. Neno nuzul ni mashukio anayoshukia mtu, kwamba bwana huyu mashukio yake atashukia hapa, hadha. Au nuzul linatafsiriwa kuwa ni karamu, karamu ambayo yaandaliwa au tafrija yaandaliwa maalumu kwa ajili ya mgeni au kwa ajili ya watu fulani, karamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale walioamini na wakatenda mema watakuwa wao watapata zile pepo za Firdausi nuzulan, kuwa ndiyo mafikio yao, mashukio yao, au nuzulan, kuwa ni karamu, sherehe maalumu iliyoandaliwa kwa ajili yao huko atakapokuwa katika pepo ya Firdaus. Na Firdaus ndio pepo kubwa yenye thamani, VIP. Pepo ina milango 7, pepo ina milango 8. Katika milango yote 8, mlango ambao ndio mlango wa waheshimiwa basi ni mlango wa Firdaus.
Hilo ni daraja kubwa sana, kubwa sana daraja hilo. Sasa Allah anasema kuna watu wataingia huko, na usifikirie wewe kwamba haiwezekani wewe kufika huko, ukawekwa pamoja na mitume, ukawekwa pamoja na fulani na fulani. Utafika, yataka juhudi yako tu na kuidhibiti kwako nafsi yako katika maasi, dhibiti isiende nafsi huko, na kwenye taa isukume, usiwe mvivu. Wachana na habari za watu, pambania nafsi yako wewe na watu wako kwanza wa nyumbani, pambana sawa sawa, utafika bila shaka kwa taufiki ya Allah. Sasa Allah atawaingiza huko, na huko khalidina fiha, watakaa milele. Na yoyote atakayepata karamu hiyo, la yabghuna anha hiwala, hawatotaka tena baadaye kubadilishiwa wapewe kitu chengine zaidi ya hicho alichopewa. Maana yake nini? Maana yake hiki nilichopewa ni kitu kikubwa cha thamani, tena unitoe hapa unipeleke wapi? Imi hapa pananitosha, hapa hapa hapa, vyakula vyake, mazingira yake, wanawake wake, kila kitu kilichopo. La yabghuna anha hiwala, hawatotafuta tena kubadilishiwa kutoka hapo. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema a'dadtu li'ibadi as-salihin, mimi nimewaandalia waja wangu wema. Hiyo karamu imeandaliwa, muandalizi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tasawwar duniani upewe mwaliko, uambiwe mwaliko huu umealikwa wewe kutoka pahala fulani, Ikulu kwa mfano. Nani alialika? Amealika rais wa nchi, amewalika watu Ikulu. Hivi utajisikiaje wewe? Na kwenye akili yako ukishakwambiwa mwaliko ni Ikulu, ile kula iliyoko kule wewe unafikiria vipi hapo? Kile chakula tu na vinywaji vilivyoko pale na heshima za watu zilizoko pale, bila shaka yote itakujia katika akili yako kwamba madhali ni Ikulu, vile mheshimiwa hataki kuaibika huko, bila shaka kutakuwa kumepangwa vizuri, wale wahudumu walioko pale wako serious, wako busy katika kukuhudumikia wewe, wasije wakakosa kazi zao, na ili mradi kuna kila utakachokitaka. Utadhania hivyo wewe kwa sababu ni Ikulu. Na pengine usingizi usiupate leo kuamkia kesho, na njaa ukaifuga, fuga na njaa. Mbona huli leo mume wangu? Umesahau nini? Kesho Ikulu. Salala, basi kule japo kidogo. Naiweka nafasi ya Ikulu hii. Matokeo yake akifika kule akigusa kaimati mbili, vitonge viwili vitatu, ashashiba. Kilichobakia nini? Apewe mfuko atie kuku wake, sijui nini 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 nini. Ikulu haya. Sasa muandaaji hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Duniani wakusanyike matajiri wote, waseme leo tuandaa sherehe, matajiri wote, Mombasa Maize, Mombasa Cement, sijui nani, sijui na wote haya. Waseme leo tuandaa nini? Tuandaa shughuli hapa. Watu wa migadini tu, migadini nzima hii haingii mtu hatoki mtu, hapo hapo. Haya, mule mpaka mmalize hapo mtakacho. Patakuwaje hapo? Hiyo imeandaliwa na binadamu. Akisema Allah anaandaa, muumbaji wa mbingu na ardhi, usipime kwenye akili yako ile karamu itakuwa vipi, usipime katika akili yako. Ndo anasema nimeandaa kwa ajili ya waja wangu wema, ma la ainun ra'at, mambo ambayo jicho halijapata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijapata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika fikra na moyo wa mwanadamu kuwa hiyo pepo iko hivi. Yani vile ambavyo mimi ninavyofikiria Na wewe unavyofikiria sivyo kabisa. Yani mazingira ni mengine tutayakuta huko, nataka juhudi ndogo tu. Sasa umeona haya mambo yote haya, ndio ukimwombea pale maiti, ya Rabbi akrim nuzulahu, hebu yakirimu yale mashukio yake, au ile karamu tafrija ambayo anapewa mtu kwa ajili ya pongezi au kadha au kadha, huyu mfanyie ikramu kubwa huko anakokuja. Sio hapo tu, wawasi' madkhalahu, na uyafanyia wasaa yale maingio yake anayoyaingia, yani ile kabri yake itanue, ifanye kuwa ni ya wasaa. Na mazingira ni yako hivyo. Alqabr imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari niran. Kaburini pale imma iwe ni bustani katika mabustani ya peponi. Akizikwa tu mtu, roho yake inatoka huko ilikokuwa inarudishwa katika ardhi, yani katika mwili wake. Akishakuzikwa tu pale inarudishwa pale. Ikirudishwa, akiinuka anaona mazingira ya ajabu sana. Sisi huku juu tunaona ndo tushafukia tunaondoka, lakini wallahi ulimwengu mwingine mwenzetu amefika. Mambo ya ghaibu anaanza kuona ulimwengu mwingine kabisa. Kama ambavyo mtoto mchanga akiwemo katika tumbo la mama yake ashazoea mazingira mengine kwa muda wa miezi kadhaa, akija duniani anaona maajabu. Ah, huku wapi huku? Mbona naona hivi watu, nyumba hivi, anaona hivyo, haelewi kabisa. Sasa akili yako igeuze hivyo hivyo kutoka kwenye tumbo, mazingira ya tumboni mule, kutoka kuja kwenye ulimwengu mwingine. Ah, mbona hapa hivi? Ndivyo ambavyo mtu atakuwa kaburini pale. Kama ni mja mwema, akiinuka atakuwa anaona mazingira kama ni muda wa jioni, jua linakwenda kuzama hivi. Wakija malaika kumuuliza maswali, atatamani awaambie, jamaa, jua linaenda kuzama lile, mimi sijaswali la asiri mpaka sasa hivi, naomba mnipe muda kwanza nikaswali la asiri. Ambapo hapa hamna kuswali tena. Wewe hujui uko wapi hapa? Hapa hamna kuswali tena. Huu ulimwengu mwingine, uko ulikotoka huko ndio ulitakiwa kuswali huko. Hapa hakuna kuswali tena hapa. Hapa ni malipo tu. Sasa mja yule akiwa pale kaburini, imma itakuwa ni bustani kubwa katika mabustani ya peponi. Hawezi kutamani kurudi duniani abadan, hawezi, kwa yale mazingira aliyoko pale. Akishakuulizwa maswali, akishakujibu maswali vizuri kwa taufiki ya Allah, Allah atasema haya, mfungulieni milango ya pepo, ile harufu yote ya peponi iende kule kaburini kwake. Kisha mfungulieni milango ya mabustani ya peponi. Amal zake, sala, funga, Qur'an, kadha, zitatengenezwa, zitamithilishwa kama watu viumbe, ndio watakuja pale kukaa naye katika kaburi yake, mpaka yeye.